Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hapa naona bwana Ngoma atakuja Mbogozi.
Kashajua kabisa hapo sasa.
Sasa huyu hapa sasa hivi hapa Ibrahim Class acheze naye kwa akili tu, maana sasa hivi atakuwa na
Ashambulie atembee. Yani anachonifurahisha Ibrahim Class kwamba mkono wake wa kulia upo.
ya nini pale? Nini pale kateleza?
Yeye ndo kateleza.
Yani ngoma lakini ngoma
Yaani leti ilikuwa imekubali maji pale.
Ngoma ilikuwa ishaingia.
kateleza. Kumbe ring boot nazo ya.
Lingbuti kweli.
Ring boot nazo zikaza matatizo. Naona mbona naona zina kashata zote hizi. Au wametembea nazo sehemu zikawa na matope zikaingia kwenye vumbi zikaingia kwenye maji.
Basi
Safi Ibra.
au labda kuna baadhi ya maji katika sababu ringi moja mabondia wengi wanacheza.
Ibra na score japo. Ibra na score. Ibra na score japo. Ibra na score japo.
Kwa hiyo tunaona hata Ulaya kama ringi inapokuwa na maji pambano linastopishwa, inachukuliwa taulo inafutwa.
Hiyo. Ibra na score japo.
Hii mtanikumbusha, nakwambia nitakumbuka ngumi ya Cosmas Cheka. Hawa mabondia wa huku Zambia, Malawi, wewe ukipiga yeye anakuja tu. Sijui mpaka umuue.
Wavumilivu sana.
Style.
Kwa hiyo ameshaona tayari nisha score round nyingi hapa, cha msingi nitembee.
PTA kumenoga.
Yeah.
PTA kumenoga.
Mzee mwenzangu PTA kumenoga. Hatari sana.
Bado chini panaonekana kuteleza.
Kabisa.
Na Ngoma anaonekana kachoka kweli.
Yani chini panateleza sana.
Kuna teleza chini.
Soma mtu kapiga ngumi yeye pale mtu kateleza.
Au kila sababu ya kwenda.
Ngoma anakimbia kabisa.
Kutegemea show imekamilika.
Shosho. Shosho.
Ibrahim Class bingwa mpya ameweza kuchukua mkanda wake.
Yeah. Yani
Ibrahim Twaha, ulikuwa utulii.
yeah. Mimi
Mfaume mimi natoa siri hapa, alikuwa anatetemeka. Natoa siri hapa, Mfaume alikuwa anatetemeka, wewe ulikuwa unasikia baridi. Nini?
kwanza
Yaani kwamba mimi binafsi kwamba kuna ngumi pia Ibrahim Class zilikuwa zinamkosa kosa.
bwana, umeona ile?
Nilikuwa na bwana hapa nini tena kinataka kitokee, lakini amekuwa ameteleza.
Umeona ile? Kapigwa ngumi kaleo hapo Ibrahim kateleza.
Akufa
Yaani bila kuteleza kwa kashalala huyu naye, ila Mungu na wanadamu jamani.
kabisa.
Da jamani.
And the new GBC Junior Lightweight World Champion from the red corner, Ibrahim Class.
Namba 4.
Huyo ni Ibrahim Class, moja kati ya wadau ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa masumbwi. Wakati video inaendelea, unaniambia kuna mmoja pale amefariki, ni nani?
Yule teacher ambaye wa Simon Ngoma yule teacher alikufa na kipindi cha corona.
Ah, okay.
Alikuja akatoka pale yule akafariki yani.
So mchezo.
Yeah.
Moja kati ya mechi kali sana ambayo mimi nilishawahi kuiona kwako. Kabla tujaendelea na mambo mengine Ibra. Zamani kidogo tulikuwa tuna enjoy sisi mashabiki ambao tunapenda ngumi, tulikuwa tuna enjoy kuona mabondia wakubwa nchini kuwa na fight za wao kwa wao. Zamani ulikuwepo, unaweza ukamkuta Francis Cheka na Rashidi Matumla wanapanga na nini, lakini hiyo kitu miaka hivi karibuni ambayo tunaona ngumi zimepamba moto, mashabiki wameongezeka na hata mafanikio pia yameongezeka, naona hicho kitu kama kimepungua sana. Kumekuwa kama na chuki ndani yake. Inaonekana mtu akishafanikiwa ni lazima kuwe kuna mvutano baina ya huyu na huyu, kukuta mapambano ya pamoja inakuwa ni issue sana. Mimi binafsi ukiniuliza kwa haraka haraka, watu wengi najua wanatamani kuona pambano la Mwakinyo na Twaha Kiduku, lakini mimi hamna mtu ambaye anatamani kuona pambano la Mwakinyo na Ibra Class kama mimi. Natamani kupata hiyo test siku moja. Lakini nyinyi mabondia wa sasa hivi ambao mna mafanikio mmekuwa wagumu sana kutupa hiyo flavor. Kwa sababu gani?
Mimi niseme kitu kimoja. Bondia wengi sana wanaogopana. Wanaogopana, mimi siwezi kumwogopa bondia yote na ndio maana sometimes mimi kidabi zapi nazicheza. Yeah, na vile pia napenda kuwapa surprise washabiki zangu kwamba Azam sasa hivi wamerudi na dabi ya kwanza anacheza mimi na Nasibu. Tunarudia tena ile mechi.
Oho, bwana, hiyo noma kabisa. Noma kabisa. Bana, pia hongera nyingi kwa Azam, wametisha sana kufanya maamuzi ya kurudi.
Yeah. Yaani tulikaa mwaka mzima bila ngumi, yani mambo yalikuwa ni mengi, yani da.
Yeah, ilikuwa mtihani. Najua kwa sababu mimi na wanangu wengi mabondia, najua mlichokuwa mnapitia, wanangu akina Mfaume kina nani, najua mlichokuwa mnapitia. Ulikuwa unalielezea hilo swala. Hivi Ni kweli mabondia wakubwa mnaogopana?
Wengi sana wanaogopana kwa sababu mtu kiambia dabi anaona da dabi kibongo bongo sometimes sijui tutalogana sijui yani mtu anakuwa dabi hivi.
Ndio unakufa hapo eh.
Nakamia. Chengine mimi ninachoangalia sometimes naangalia sana rekodi, ile rekodi ya watu wa bongo sometimes wengi sasa hivi wachezi ngumi zile ngumi za zamani zile. Zamani watu walikuwa wanacheza ngumi kwa wanapigana afu rekodi kwa juma na rekodi ni nini.
Yeah.
Ila sasa hivi wana michezo walio wengi, wabondia walio wengi wanatengeneza rekodi bongo, mechi za michongo michongo, ndio maana sometimes akienda Ulaya mtu raundi ya kwanza kapigwa chuma kalala, haamki tena. Kwa sababu mechi zao wanazitengeneza michongo, wananunua mechi mradi kutengeneza fight, kutengeneza rekodi yao iwe juu, mradi aende Ulaya akachukua hela nyingi arudi bongo. Ya kipindi hicho sometimes hata kipindi cha Viki Azam kwa hapo ndio watu sasa hivi kwa imeshakuwa hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa mkarudi, watu watapigana ngumi zitaonekana.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo tusitegemee kuona mapambano yenu nyewe wakubwa.
Ya, yani
Yaani fight za mastaa wa ngumi kama Ibra Class na Mwakinyo, Ibra Class Twaha Kiduku.
na ngumi zinapigana kwa weight. Sio kila weight zinapigana tupigana tu ovyo, hapana.
Yeah.
Kama mwenye weight kubwa, kama Twaha Kiduku atafuta weight yake anapiga naye.
Yeah.
Na mimi vile natafuta uzito wangu napiga naye. Mimi napiga
Kwa hiyo wewe Ibra Class hauna weight yako ambaye ni star mwenzio ambaye watu tunamfahamu.
star mwenzangu, ukisema star mwenzangu hapo nakuwa yani
Yaani bondia maarufu kama wewe ambaye anafahamika,
yupo Nasibu, yupo na Masibu Ramadhani, kuna Juma Choki yupo, kuna Saidi Chino yupo, yani wengi tu.
uzito wako wote.
Wote uzito wangu.
Mbona tuzipate sasa hizo? Maana hiyo uliotuambia hapo wewe na mwanao Nasibu, yani imechukua muda kweli yani.
Sometime hili mechi shacheza mara kwanza, hili mechi turudi ile mechi na Nasibu ya.
Ne.
Kwa hiyo sometime sio nyama mabondia, sometime tuna kila mtu na wigo wake. Kuna watu ambao mimi hawa ni wanangu niko nao. Kwa hiyo hata kama mechi ikitokea tukicheza bana lazima tutashushana tu. Bwana tukicheza hapo bwana sometimes yani hatutaki tuharibiane wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Lazima tutengeneze heshima ili kuja yetu isimame. Kwa hiyo tupambane na watu wageni. Hiyo kitu kizuri ambacho sometimes kina hata taifa yenyewe linanufaika kupitia sisi kwamba sisi ni mabalozi kwamba huyu katoka nchi fulani, hapa tumempiga, ni nzuri kuliko kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sometimes inakuwa ni wenyewe kwa wenyewe sana, wengi wao sana hatuna rekodi ya kupigana.
Yeah.
Wenyewe kwa wenyewe hatuna rekodi ya kupigana sometimes, kwa sababu unaangalia rekodi ya huyu ndogo, rekodi yangu kubwa. Nikicheza naye mimi hapa ni sipati chochote. Ila yeye akinipiga bado anafaidika mimi. Kwa hiyo inakuwa inatupiga chenga kitu kama hicho. Kama sometimes kutoka bondia wa nje iwe na rekodi nzuri, unajua kwa japo unapigana, ukishinda kweli umeshinda kweli, umeshinda upata hela na umeshinda unapata rekodi, unafika sehemu fulani. Na tunapigana mbele sometimes tuje tupigane mikanda mikubwa WBC, WBO, WBA mikubwa ya duniani. Sasa mimi mikanda tunapigana mikanda sasa hivi, mikanda hii yani ni mikanda sawa, lakini tunajenga heshima, lakini sio mikanda ile mikubwa ambayo duniani sometimes inatambulika kidunia yani. Kwamba hata ukishinda hapa mtu akikaa Marekani kwamba da bwana ubingwa au bwana WBC yuko Tanzania nayo labda Ibra Class anayo hii. Hamna. Unapiga mikanda basi mtu hata mtu atakwenda kuiangalia aiangalie jua basi huu mkanda huu yani mtu aiangalie aifuatilie yani.
Hamna.
Kwa hiyo inakuwa hivyo yani. Kwa hiyo ukiwa una ubingwa mkubwa ambao unajulikana kidunia, hata ukiwa umejificha wapi nchi gani, wenyewe wanajua bwana bondia huyu yuko nchi fulani Tanzania, yuko labda nchi fulani na mangapi duniani, wa kwanza ngapi. Kwa hiyo hata mtu mwingine akienda kuchukua kutoka kupigania ubingwa, anaambia tu bwana, ukitaka ubingwa huu kam challenge huyu hapa huyu. Ndio maana sometimes wenzetu wakipata ubingwa wanapiga nini, anapata hela nyingi sana. Sisi wabongo tukipata mibingwa yetu hii tunaacha ndani, tunatundikia kule watoto kuja kuchezea chezea tu kupigia picha. Kwa sababu hakuna mtu anayefuatilia ubingwa kwamba eti ubingwa huu mimi ninafuatilia kwa hivi, hapana. Yaani tunacheza mibingwa ambayo ipo tunao kama ndio ya kianzio kufika ile mibingwa mingine.
Yes. Okay, sasa hivi naona serikali wanapush sana kuhusiana na masuala ya ngumi, lakini kama hivyo wadau kama hapo wamewataja Azam na nini, wanapush sana na sisi watazamaji tuna enjoy na tunaona. Vipi kwa upande wenu kama mabondia, riziki ipo? Tuna mabondia mnapata fedha kupitia mnachokifanya?
Yaani tunembe turudi nyuma. Kwanza tunashukuru serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan mama yetu, kwa sababu anapenda michezo na tusupport na akatupa nguvu kubwa sana ambayo tufanye sisi tupigane.
Yeah.
Hata tukiwa mazoezini tukipigana unajua basi da bwana hapa kuna knockout ya mama hapa, kuna milioni 10, kuna milioni 5, kuna milioni 3. Tukawa tunapata nguvu ya kupigana ile sawa sawa. Kwamba unajua bwana hapa nikikosa hapa nakosa. Kwa hiyo katupa nguvu moja ambayo ni kubwa ambayo yeye haijui, lakini sisi tunaijua kwamba ni nguvu ni kubwa ambayo haijawahi kutokea. Na naweza kusema kwamba ni rais ambaye ni wa kwanza. Tuseme hata sema duniani sio Afrika, ni rais wa kwanza ambaye anasupport michezo kwamba mtu ukishinda hivi unapata pongeza na kupongeza kwa vile. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho tunamshukuru kwamba aendelee na moyo huo mama yetu, tunampenda sana. Yeye ndio kila kitu kwa sisi wana michezo. Na chingine kwamba tunaambia turudi nyuma. Yaani Azam ndio kila kitu kwenye mchezo wa ngumi. Michezo yote. Sio boxing, mpira, sio nini na kila kitu. Azam ndio kila kitu kwa sababu Azam ndio Yaani ndio wao mkuja kujulisha michezo yote Tanzania au Afrika. Kwa sababu mpaka wengine watu wengine ushangaa wako South wakiwa wanalipia vingamuzi, tunaunganisha bwana nataka niunge kifurushi cha Azam, tunampa mtu content bwana ambaye anashika kingamuzi changu hiki hapa, wewe unga huko unaangalia kibosi yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni watu ambao tuseme kwamba da, yani ndio baba ndio mama ndio mjomba, umetokea kitu, yani kitu kikubwa mkifanya kwamba umesimamisha yani kitu ambacho watu wengi sisi tulikuwa tujulikana kwenye mchezo wa boxing.
Wamefanya kitu kikubwa.
Tunapigana tunajulikana mtaani tu, yani tulikuwa tunajulikana wigo wa mabondia peke yao. Wanaofuatilia ngumi wale tukajua bwana Ibra hivi na hivi. Lakini watoto wadogo, watu wengine ambao tunapitana mtaani kwa hatujui kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, yani tulikuwa tunajua wenyewe kwa wenyewe. Sasa sometimes hata watu zamani sometimes walikuwa wanapigwa sana videvu kwa sababu mtu hakujui ni nani, mtu akuja bana kuvaa tu, sijui nini, yani kwenye kalewa boba, hajui bondia sio bondia chuma, mtu kalala chini, bwana yule bondia bwana hivi na hivi, ndio kujulikana mtu kushaondoka. Lakini sasa hivi mtu hata mabondia sasa hivi wamepunguza ugomvi, ugomvi sio na mpango hawana sasa hivi kwa sababu unajua mimi najulikana yeye anajiheshimu kwamba da mimi nikifanya hivi hapa kila mtu ananijua, kwa hiyo inakuwa imepunguza ni ile.
Ile fame inawafanya wanajiheshimu.
Hata wizi umepungua, yani kila kitu kimepungua sasa hivi.
E bana, kuna pambano lako moja bana ulipigana Zanzibar. Na ule bondia alizima kabisa pale ulingoni.
No, sio Zanzibar.
Ilikuwa
Ilikuwa ni wapi? Mlimani City.
ilo ni kutoka Zanzibar yule bondia.
Hapana, kuna amna yule Zanzibar hajazima. Yule aliacha. Yule ilikuwa ni nani? Ni yule Mexico. Mexico.
Barabara.
Yeah.
Na natamani kupata hiyo feeling unapoenda kwenye fight kama hii. Afu ikatokea umemzimisha mtu Mexico huyu bana, nimechanganya Zanzibar na Mexico tena jamani.
Yeah.
Huyu jamaa kama hivyo kazima, unaona eh? Wewe kama bondia sasa, yaani kitu gani kinakuaga kwenye akili yako sasa hapo ushamzimisha mtu kama hivi?
Mtu nafurahi. Pia namshukuru mwalimu wangu, naomba mwalimu kanifundisha vitu vizuri, kwa hiyo najishukuru na mwenyewe pia kwa pale nafurahi. Kwa hali ya pale mimi nakuwa na furaha sana. Hata akifa nakuwa na furaha, siongee uongo. Ila tu huzuni unakuja ukishatoka pale ulingoni.
Haiji hofu kama binadamu kwamba dai bwana imekuwaje?
No, yani kwa pale yeye mwenyewe pale anapanga hata kuue. Yaani ngumi kwa sababu sisi tunapigana pale unaruhusiwa kila kitu, ushasaini kila kitu. Pigana, chochote kinachotokea pale ni yani kishalalishwa.
Ajali kazini hiyo.
Ajali kazini. Kwa hiyo mara nyingi sana hata walimu wakifundisha kwamba bwana piga ngumi kwa Lomelo muue mtu. Lakini mwisho wa siku tunajenga flavor kama vile. Lakini kama unaona kama Mexico wana roho ngumu sana kwa sababu mimi nishafanya nao mazoezi. Yaani unampiga na pasuka anatoka damu lakini mtu yuko na wewe hapo hapo.
Ving'ang'anizi.
Kwa hiyo naye ning'ang'ania yani kweli kweli, nikasema huyu mimi hata hivyo piga chuma akayumba, lakini kaenda kumaliza na ngumi nyingine kwa sababu mwisho wao wana tabia, anaweza kapiga akalala akainuka akahesabiwa akaendelea na wewe. Anaanza mwanzo. Kwa hiyo mchezo wa ngumi ni yani usifanye mistake yoyote.
Sasa kama Ibra, ngoja, kama mnaruhusiwa kuuana mnapokuwa kwenye ulingo kama hivi, kwa nini huyu refari anakuwahi kukuzuia usiendelee kumpiga yule wakati mnaruhusiwa?
Yaani yule ndio pona pona yako wewe sasa. Yule ndio naamulia kwa sababu refa tunamheshimu. Yaani refa kwanza ingia pale wote tunamheshimu. Atachoongea chochote bitu tumsikilize. Akisema stop stop. Fight tunaanza kupigana pale. Kwa hiyo yani sisi masikio tunapigana, kila refa kuna kitu akifanya tu inabidi pale tumsikie, yani sisi tunamsikiza na refa ndio dereva yetu sisi pale ulingoni.
Okay.
Akiona kazi hiyo akikatisha mchezo, yani yeye ndo anajua kila kitu kwa sababu refa wengi wamepigana kama Pendo Njau au dada yetu kapigana ngumi naye anajua, yani wale refari wengi wanajua ni wengi sana ambao ni mabondia wa zamani. Kwa hiyo unajua huyu kazidiwa, huyu ngumi zimzidia na katisha pambano.
Ishawahi kutokeaga tulikuwa tunaangalia fight kwenye TV. Nimesahau tu hiyo fight ilikuwa ni ya nani, lakini sisi tuliokaa pale hatukuwa tumeambizana, lakini sisi tuliokaa pale tulikubaliana kwa pamoja kwamba refari anatuharibia mchezo. Yaani tulikuwa tunamuona kama anaharibu kwa sababu tulikuwa tunaona eneo ambalo ndo mashambulizi yashaongezeka, yani ndo ule utamu wenyewe tunaupata, refari alikuwa anakata.
Ya, na sheria ya refari kwa sababu ukishapigwa ngumi zaidi ya 10, zikifika 10 hujarudisha, anakatisha pambano.
Hujarudisha, maana wewe ushamalizika.
Kwa sababu refari anakuwa anakuona wewe jinsi unavyozipokea zile ngumi, kwa sababu maana umeshinda hata uwezo wa kurudisha zile ngumi, anakatisha. Na kuna kipindi fulani ambacho zamani zamani kidogo marefari kwa tabia moja kwamba akikatisha pambano, yaani wewe kabisa unajua kabisa mimi hapa nilikuwa napigwa, yani roho yako kabisa unajua mimi nilikuwa napigwa, lakini ile kuondoa ile kuaminisha mashabiki zako kwamba mimi bado nilikuwa nina nguvu, unaanza kuambia bwana kanikatisha bwana pambano, yule kambeba ndugu yake hivi na hivi. Ndio zamani kwa tokea ugomvi kama hizo. Sasa mtama refari zamani wanaacha mtu apigwe mpaka alale kabisa, hata afie pale pale ulingoni, kwa sababu ya kuepuka nini hizo lawama pembeni, baadaye wakamwambia bwana yule kambeba.
Lawama ya. Ambao sisi mashabiki naye kuna wakati tunaona ule refari vipi bwana, mbona kama anashindwa kuacha mzigo tuuone tu enjoy. Wewe mwenyewe kama bondia yukukati kuona kwamba huyu vipi? Wakati mimi nishamweka mtu kwenye timing kakaa.
Unajua ukitaka kujua ugomvi mbaya, ingia mtaani, Na mtu sasa sekunde, yani sekunde 30 tu. Unaona mtu mwingine kachukua jiwe, mwingine kamng'ata mwenzie, huyo pale upepo ushakata. Yaani kitu cha ugomvi sometimes hapo unaomba hata kitokea mtu ajiamulie kidogo, mimi akiamulia hapa mimi niondoke tu. Kwa tukiwa ulingoni pale tunapigana. Kuna mmoja saa nyingine pale pumzi ishakata. Yaani pale anajifua pale mmoja maji kaka hivi anakuangalia kule. Ah, aachi tu, aachi tu. Yaani unaombea hicho yani. Masa mtamu mwingine anaweza kaingia kwa round pale, akaforce ngumi karibia pa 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 pa, hajarudisha bado referee akiona bwana kapiga ngumi ngumi zimepitiliza hajarudisha, kija kukatisha pale. Anakuwa kashashinda. Kwa hiyo inakuwa yani pale tunacheza pale kama mtu ukikaa kurudi kwenye kona unaomba mwenzio aache asirudi kwenye kona. Ukiona mtu kainuka tena kaaja, unaona ngumu. Kwa ile pale kikatisha pale, wewe mwenyewe pale kwanza unafurahi kwa sababu wewe mwenyewe ushachoka. Kwa hiyo unaona da afadhali kidogo ngumi imeisha yani vizuri yani.
Kuna hizi moment kwa sababu raundi ya kwanza kuta na dakika 2.5 au dakika 3, yes.
Dakika 3.
Unapopewa ile break ya kwamba raundi ya kwanza imeisha, unarudi kwenye kona yako pale. Pale nyuma kuna wale wanaita second wale wako pale na kocha naye yuko pale.
Ma second kocha ya.
Wale waga wanasema nini? Ukiacha tu kocha, kwa sababu kocha anajua anakwambia vitu technical kwamba bwana mzee hapo fanya hivi fanya hivi.
Second ndio kocha huyo huyo.
Anakuaga na watu wanamzunguka pia wapambe wapambe, ukafuta jasho nini. Wale wengine yani kazi yao wanakuaga wanaongea nini? Tunaonaga wako busy kweli.
Pale kuna kocha na kuna mwingine ambaye kazi yake kufuta jasho, kupepea, kumwagia maji. Pale inabidi ma second wawe watatu. Kuna mmoja wa kutafuta jasho, kuna mwingine atakupa maji pale, mwingine atakupepea, mwingine atakukanda miguu.
Ndio.
Kuna mwingine kocha ambaye ni kocha, anakuwa anakuelekeza, bwana, raundi umecheza hivi, lakini jamaa yako mpinzani wako tumeona labda udhaifu wake uko upande wa kushoto, au pita kushoto kidogo hivi, au kipiga jebu au piga na right, unganisha na left hook, zinampata. Kwa sababu nakuwa naangalia mapungufu yako unayofanya, kwa sababu ukishakuwa pale ushachoka, sometimes hujui nini kinacho yani mpinzani wako labda anakuja vipi.
Kinachotokea.
Kwa hiyo kwa nje kwa anaona zaidi kuliko wewe, kama draft tu yani.
Sasa ndo wale ambao ni wana sasa, ambao ndo huyo mfuta jasho. Kuna wakati naonaga mtu anakwambia mzee, yani ule hivyo, kwa sababu mimi najua watakuwa wapambe tu. Wapambe nuks.
Yasa wale unakuwa unawasikiza, yani wale usiwasikize sana. Unawasikiza moja moja, kwa sababu wewe inabidi umsikize sana kocha wako ambaye yuko hapa ambaye anakuelekeza. Au nje hao unaweza kaangalia tu bwana, yani mtu na wengine kule wanakuwa wanaongea ukweli na kukumbusha. Kwa hiyo unaangalia tu unakaa unajua ushamsikia, kiwezi kumwambia pale bwana fresh, au mwingine unamwambia unamtikisia tu kichwa. Kwa sababu tu yani ushaelewa kinachofanyika. Bwana fanya hivi, huyo hivi na hivi na hivi. Lakini kuna wengine usikia bwana unga sita, unga ngapi? Ah, na wale ndio usiwasikilize.
Hao ndo wabaya, wanakuponza.
Yeye anakupandisha upepo dakika 2, ukifuatilia hayo dakika 2 upepo hauna na unapigwa.
Wanakujaza upepo hao.
Kwa sababu unapigana kutokana na pumzi yako wewe. Unaangalia pumzi yangu mimi hapa, nitafika hii ndefu, nitafika mpaka Mbagala kweli? Hapana. Mpaka nifike Mbagala, sasa nianze mdogo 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 mdogo, nikaribia kumaliza kweli ndio nifunguke sasa.
Naonaga Azam sometimes kwenye mapambano ya wenzenu kama wao ushiriki huwa wanawapaga chance ya nyinyi kuwa kama macommentator, watu ambao mnaichambua ile game na vitu kama hivi. Game ya nani unaikumbuka ambayo ulikuwa unaitazama ukasema huyu ningemkamata mimi ningefinya vibaya mno?
Ilikuwa game ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku.
Wewe ulimtamani nani sasa?
Yaani pale kwa sababu wote mimi washikaji zangu wale. Kipindi kile sikufichi, Dullah Mbabe kwa sababu mshikaji wangu kivile. Yeye Twaha Kiduku ndio kwa mshikaji wangu. Mpaka alipigwa pancha akashuka chini, yani kama machozi kama yalinitoka machozi hivi, nikaona da, afu mimi ndo nachambua pale. Kwanza mpaka Nyembela alibaki kakaa kimya, anaongea mimi kama nimeparalyze, yani kama nimeshika na butwa kwamba da kimetokea nini yani. Nikabaki kimya kwanza. Pale mechi ilikuwa inaisha mapema.
Kwa Twa au kwa Dula?
Kwa Dula, Dula alikuwa amemaliza mechi mapema. Ila Dula alichoharibu pale Dula.
Ile ambayo Twa alidondoshwa mapema.
Alirusha raundi ya pili sio ya kwanza ile. Alichobugi Dula kwamba ilitoka pale, toa pale akili ilikuwa pale, akili haipo. Mpaka alirudi kwa kocha wake akamwambia hivi niko wapi yani, kamuuliza niko wapi hapa? Chuma imekolea.
Bwana we.
Mwalimu wake ndo bwana unaona watu hapo uko ulingoni, pigana pigana. Toa mwenyewe anadisia kwamba pale alikuwa yupo pale, yani pale yupo kama hivi tu.
Kwa Twa alishapotea kabisa.
Yani yupo kama yani ajui anachokifanya. Hata kwenda kwenye kona raundi ya ngapi ya pili sio tatu, anarudi kwenye ngumi. Na Dula alichokosea kwa Dula kwamba alipiga ngumi hajapiga target. Na chingine alichokosea Dula alivyoshinda alianza kushangilia kwamba yani kashinda kuna kwenye kona, ili mradi yule mpinzani wake aliyodondoka ahesabiwe haraka zifike 10 asiinuke. Kwa hiyo refa ikabidi sasa aanze kumwelekeza Dula, Dula nenda huku nenda huku. Sasa kile ndio kilichompa pumzi tu akainuka.
Yaani kwa kifupi Dula alipoteza muda.
Alipoteza muda. Sheria inabidi ukishapiga chuma mtu tap uwahi kwenye kona neutral corner fast, inabidi iwe hesabiwe kabla akili haijarudi mechi iishe.
Ai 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 ai.
Kwa hiyo Dula alianza kuzibishana ile kwenda huku kwenda huku ile tu akataka kashafumbuka. Na fahamu inarudi kama yani kama sekunde 5 hivi. Sekunde 5 hivi yani fahamu inarudi fast. Kumbe niko chini. Yani hapo ndio akaanza kurudi toka sababu hapo ikainuka.
Alichobugi tu nani Dula kwamba akupiga target. Alivyonuka pale pale alikuwa anapiga target. Lakini alitoka pale kafungulia mibomba ya mipanga nini, baadaye sasa ikabidi sasa yeye kidogo na kipumzi kile kianza kushuka. Sasa ikabidi tu hapo sasa akili isharudi tena tu ikabidi afunge tena ndo akaendelea ndo mpaka akamaliza fight.
Sasa mimi mwenyewe ilinichanganya kwa sababu mimi nilichokiona nimeona tu akashapotea, na watu ambao walikuwa wanatazama lile pambano na mimi walikuwa washashangilia kwamba leo bwana mbabe kaondoka na mtu.
Kashinda.
He, yani kama ndo mtu ingekuwa labda ile round ambayo Twaha amedondoka, umezima TV umeenda kulala, asubuhi unakuja kuambiwa Twaha kashinda, unaweza ukachanganyikiwa sana.
Toka shinda.
Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine kwenye pambano hutaki kushangilia eh?
Unatakiwa kushangilia lakini ushangilie ushashinda. Kama unacheza ulingoni unatakiwa yani wewe yani focus yani wewe fuata zile sheria tu za referee zile. Unaona utashinda kilali, utashinda haraka. Hata mtu kidondoka tu fast kimbia kwenye trokona. Labda ukosea referee akwambia sio huko nenda huko, ndio pale fast unaenda unaanza kuhesabiwa. Kwa sababu referee wewe umezunguka pale umesimama pale, hawezi kuhesabu. Sio msimame pale pale, lazima aanze kuongea na wewe bwana nenda hivi. Sasa ukiona anaongea na wewe ile akili inarudi sasa.
Bwana, nipo na Ibrahim Class my brother, leo tunapiga story nyingi. Unajua nauliza maswali mengi kidogo yanayohusiana na kwenye ring pale, kwa sababu mimi sio bondia. Huwa na enjoy nikiona watu wanapigana. Kwa hiyo kumbe ukishamdondosha mtu, ukishangilia refa ahesabu, anataka akupoze wewe. Unataka kwa mfano nimemweka mtoto kisofa chini. Unaona bwana, kwa hiyo mimi naenda kutafuta kona yangu.
Neutral corner.
Naenda kutulia pale, refa anamhesabia bigi 1 2 mpaka 10, shughuli imeishia hapo. Hii ni Singeli Countdown, tupo hapa. Hii ni TVE au bwana, mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji, niko na my brother Ibrahim Class, moja kati ya mabondia bora kabisa nchini Tanzania na duniani kote. Au bwana, tukaitazame video kwenye nafasi ya 4 ni kutoka kwa Baro Baro, wimbo unaitwa Zainabu. Tarudi hapa.
Namba.
7-0, but it'll be Class who has the height and reach advantage.
Huyo ni Ibrahim Class, au sio bwana, pambano lake la muda mrefu kidogo, lakini tumeliangalia tena bwana, na ili pambano ulipoteza ili Ibra
Ya, yani ilipendo kwa nilikuwa na stress sana ile pambano kwa sababu nilisaini mkataba dola 25,000.
kwa KO.
Mwisho wa siku ule mshikaji ambaye nilikuwa naye ananisimamia, kumbe mkataba kashauona mkataba kwamba kule kuna tax ibidi kata karibia dola elfu ngapi? Karibia dola 10,000, 11,000. Mwisho wa siku kabla sijapanda ulingoni alitoa cheki ya dola 14,000.
Kwa akakuchanganya.
Saini hapa. Yaani kanichanganya. Sasa akasema mimi sijaingia ulingoni, nikasema hapa
Kwa hiyo ilikuwa ni mind game au nini? Yaani kwamba wamekuchanganya kwamba
no. Kwa kifupi jamaa ile mimi nilikuwa nakaa naye. Karibu katika kukaa naye, kwa hiyo jamaa kwa shachoka mimi nisikae pale kwake. Kwa hiyo nataka mimi nicheze mechi hii ili mradi niondoke nikapange mwenyewe. Kwa sababu hapo kipindi nilikuwa nakaa kwake. Mimi niomba mechi mimi sitaki kuicheza, nikataa kwa sababu naona hela ni ndogo. Huku na huku kanilazimisha, baadaye nayo wakati wakanipigia wengine wa Tanzania huko walikuwa nacheza hivi na hivi. Nicheza mechi pale, ndio mechi tu nikaona nimepewa mkataba cheki ya dola 14,000 wakati kwenye dola nachezea dola 25,000. Nikasema ngoja nicheze mechi tu, yani vyote vyote niachane nayo mechi nirudi zangu Tanzania.
Yaani hata 10% yenyewe haingii.
Kweli nimetoka pale ulimwengu safari pale nikafanya mpango wangu pale pale, nikatoka pale nikasema mimi siku fulani natoka zangu nyumbani. Hivyo timia visa iliyomalizika mwaka ile visa yangu ambayo nilienda kule nikaenda siku ile nikarudi zangu. Nikasema mambo sio mengi.
Bana, kweli mtihani kazini.
Kwa hiyo maana sometimes unaambiwa yani Ulaya watu wajui tu lazima utakwenda tu, lakini Ulaya kuna mambo mengi sana. Yaani Ulaya kwanza tukiwa kwenda kama ni mwana michezo lazima upate mtu ambaye anakushika mkono kule, ambaye unakaa kwake unafanya kila kitu kwake. Lakini kwenda kujitegemea mwenyewe maisha magumu sana. Ndio maana sometimes mtu akisema anang'ania Ulaya mimi namwangaliaga, anambia Ulaya kwangu mimi hakuna issue, hakuna nafasi yote Ulaya yani ya kuishi.
Sisi watoto wa Kiswahili, ukiacha maandalizi ukiwa na game, ukiacha maandalizi ya hiyo game ambayo inakuja kwa kujiandaa kwa kufanya mazoezi labda ya kukimbia na mazoezi ya technical, kitu gani kingine ambacho unakitumia kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mchezo?
Yaani kujitumia kivipi, yani kimazoezi au
Yaani sina game mimi tarehe 20 mwezi huu, nafanya mazoezi asubuhi, yani niko fresh proper mazoezi. Ukiacha mazoezi na vitu vingine vyote, kitu gani cha tofauti ambacho watu hawakijui wa Ibra Class anajiandaa nacho?
Mimi kujiandaa kwamba huwa najiandaa katika kushinda ile fight. Hivyo pia unajiandaa huwa na maswali siku ya fight kabla yote naenda kuomba dua, mradi tu mambo yaende vizuri.
Kwa hiyo dua dua nyingi sana.
Dua tu, unaomba Mwenyezi Mungu, tunamtanguliza Mungu, unaenda kwenye fight kwa sababu kila kitu kuna wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda vipi, yani
Kwa hiyo Ibra, wewe kwa waganga hujawahi kwenda kwenye mapambano yako?
mimi sijawahi kwenda. Mimi namwaminigi
Mexico na walaza hivi.
mimi naaminigi Mungu, afu naaminigi Mungu yupo, afu na naaminigi pia na mazoezi yangu ninayofanya ndio waganga tosha.
Na hata master wangu Kinyogole ana tabia kwamba bwana, yani mganga ni wewe mwenyewe. Mganga anakutia uvivu wewe usifanye mazoezi, bali umwamini yeye kwamba unaweza ukashinda. Lakini mwisho wa siku kumbe ndio unaenda kupotea. Kwa hata master wangu ambaye yani mganga ni wewe mwenyewe. Mganga ni mazoezi. Ukiamini mganga unabweteka mazoezi, ndio mwisho wa siku inakutokea ulingoni pale. Mtu ana pale kapigwa chuma, kalala, hajaamka, yani ndio inakuwa hivyo. Kwa sababu unakuwa pumzi hauna, hujajiandaa, na siku zote kuja ulingo lazima uandae mwili wako kupigwa. Na uandae mwili kupata maumivu ndio uingie ulingoni. Kwa sababu huwezi kuingia pale ulingoni hujacheza sparring, hujafanya chochote. Kwa sababu yote ukipigwa utaona inauma lazima. Kwa lazima uandae mwili kwa kupigwa, kupokea maumivu.
Bana, hii kuandaa mwili kupigwa na kupokea maumivu inakuwaje? Hebu kwanza niijue kwanza kabla sijaamua kuwa bondia.
Maji kuandaa mwili ni kufanya mazoezi na zile sparring unavyocheza ndio unajiandaa kupokea maumivu. Kwa hata ukipigwa ngumi unaona ngumi sio ngeni kwa kweli, kwa sababu ushazoea kupigwa ulingoni, mazoezi yani sparring kwenye mazoezi. Kwa hiyo inakuwa ndio tunauandaa mwili kistahili. Lakini kutoka kama umesimama umekaa hapo mwili uko nje ulingoni, nani watu ukipigwa ukigusa sehemu utaona panauma. Na mtu kama akipigwa ukienda kama hivyo ulingoni uamke kesho asubuhi, unaweza usiamke asubuhi kapitiza. Kila kwa sababu hata ukifanya hivi ukicheka utacheka mbavu zinauma, kila sehemu panauma.
Lazima utafute dawa ya maumivu.
Yeah.
Na kwenye mziki huku, kwenye mambo mengine, mtu akiwa anataka kwenda kuingia kazini, kuna vitu lazima atumie, labda anywe kidogo, kuna wengine ndio wanatumia vitu visivyoruhusiwa. Kwenye upande wa bondia vipi? Unaweza ukatumia kitu ndio ukapigana kweli?
Wapo wengi tu, wengine anapiga bangi ndo anaingia ulingoni, wengine yani kila mtu ana jinsi yake kwamba hiki nifanye hiki inanipa morali. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake, lakini sasa hivi kidogo sasa mabondia kidogo sasa hivi wanaelimika. Zamani watu wa sometimes mtu anapiga bangi wani huko shangaa huyu ndo anapanda ulingoni. Shalitimua hapo ndo anaingia ulingoni na du kweli.
Na hiyo bondia wa hivyo kweli wanafanikiwa kweli kwenye hiyo fight?
Ndio maana sometimes wengine ushangaa mabondia wengine wanacheza nao kila ukipiga kichwa mtu akai, kichwa kigumu yani haelewi yani. Kabla akashapiga vitu vyake pale haelewi. Na
Yaani kumbe unaweza ukapiga hivyo ukashangaa mbona mjomba adondoki, kumbe mtu uko steam.
ya vichwa vigumu. Wengine mtu mpaka upige ubavu ndio shangaa mtu kashuka, lakini unaweza kupiga kichwa mpaka asubuhi kama ngoma, yani unapiga unapiga wewe lakini mtu yupo tu. Kwa hiyo Tanzania kuna mtu mgumu kama Habibu Pengo. Habibu Pengo unaweza ukapiga ukasema ukakesha naye mpaka mwisho hamna kitu. Na naona sasa hivi mkali wenu naye kaingia mle anataka sasa Habibu Pengo, lakini nasubiria fight itakuwa ni nzuri.
Kaingia
Nasubiria fight nione tunamkaribisha ndugu yetu.
Na nadhani mkali wenu ndo challenge yake ya kwanza hiyo.
Yaani
Mabondia wengi hii ndo kipimo hii.
hiyo ndo karibu akitusua hapo tunapiga kwa mikono miwili.
Na kwa mfano tumeona mtu kama mkali wenu, tuliona kina Yusufu Mlela na nani, unakuta kuna mtu anafanya tu vitu vyake vingine kwenye umri fulani hapa katikati hapa anaamua kuingia kwenye ubondia. Kuingia kwenye ubondia ni rahisi kiasi hicho, yani nikiwa tu labda nina miguu viguvu, watu wanajua tu mtaani kwangu nina nguvu na hiyo energy naruhusiwa yani.
Ya unaweza kuwa na nguvu lakini nguvu lazima uifanyie mazoezi. Iwe nguvu kweli ya target, iwe nguvu ya akili. Sio kwa miguu tu sometimes sio ingia ushangaa unashuka bila kujua mwenyewe. Kwa sababu kila kitu ni mazoezi. Hakuna mtu aliyozaliwa labda ati kwamba yule anajua yule toka anazaliwa lale tu akapigane, hapana. Mtu unajua sawa, lazima uongezee na kujifunza ili kitu kiwe bora zaidi. Kwa hiyo ya.
I say so mchezo. Kingine ambacho sitaki kukisahau, mkiwa mnaingia kwenye fight, napenda sana ile style ile, mkiwa mnaingia kwenye fight zenu, Ibrahim Class anaingia labda kwenye blue corner, unaona bwana kuna ngoma yako pale umechagua ya kuingia nayo. Sijajua zile ngoma nani anachagua, ni wewe mwenyewe kwamba bwana mimi nataka jiwe langu ili hapa niingie nalo ulingoni na linaleta kitu. Yaani unaona kwa unavyotoka na yale ma smoke machine yanavyokupuliza hivi, afu unaingia na ngoma yako ambayo umeichagua. Nani anafanya selection ya zile ngoma?
Kuna mshikaji wangu ambaye anaitwa Sef Kizo ambaye ananitungia nyimbo zangu naingia. Kila zamani sometimes tulikuwa tunaingia na washikaji wetu wa Singeli. Unajua boxing na Singeli ni kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo ni washikaji, yani sisi ni watu ambao tuko mtaani pamoja, tunaishi nao pamoja.
Nimeona.
Lakini wenzetu wa muziki wa kizazi labda Bongo Flava sometimes wakishatoka tu mtaani ajifanya yule kama ashatusahau. Hawana shobo, hataki shobo yani. Unajua?
Singeli mnaishi nao sana naona.
Singeli tunaishi nao, yani kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo hata ukiongea dogo nani MC Sudi, mimi kipindi anaimba imba yuko mimi kipindi na kasisi kwa sisi pale tunakaa wote mtaa mmoja pale.
Yeah.
Nao na Msaga Sumu ni kama ndio waanzilishi wa Singeli. Mimi ninavyojua mimi yani.
Yeah. Ma Godfather wale kabisa.
Ya kuna Mzee wa Bwatsi, wengine wa nini wa nani Manifongo, yani ni washikaji ambao wapo.
Ikitokea unaingia na singeli pale ulingoni wakati wa kupigana, kuna kitu gani cha tofauti? Kwa sababu naonaga yani una vibe kweli kweli yani.
Yaani pale kwanza ukiingia ulingoni unakuwa una homa ya mchezo. Ile homa ya mchezo, yani hata bondia we nani, bingwa nani, lazima kuna homa ya mchezo ambayo unakuwa huko kwenye ubinadamu haupo. Yaani sometimes unaingia ulingoni pale kama vile niseme kama zombi si zombi, yani ujitambui.
Sasa sometimes mashabiki wao wanakushangilia kidogo pale ndio wanakurudisha wewe kwenye mchezo, kwamba unaonekana unavyoingia pale unarudisha kwenye mchezo.
Mchezoni ya.
Na ukishaingia ulingoni pale unakuwa na homa fulani. Ukianza raundi ya kwanza ile, ikifika katikati au ukimaliza raundi ya kwanza ile, unakuwa sawa. Unakuwa mtu wa kawaida. Lakini unakuwa tunakotoka huku, unakuwa kama yani kama hujitambui yani kwamba hapa yani kama una stress, si stress, mawazo si mawazo, unakuwa unafikiria vitu vingi sana. Ukishaanza tu pale boxing, ta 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 ta, raundi ya kwanza imeisha ile, pesa unarudi kwenye mchezo. Yaani pale unarudi kwenye mtu wa kawaida.
Akili yako inarudi kawaida.
Unarudi mtu wa kawaida. Ndio maana sometimes mabondia wengi wana tabia, sometimes mtu ikianzishwa boxing, mtu anakuforce pale pale kabla akili haijakaa sawa. Mara na Michael Tyson alikuwa anapiga sana watu zamani kwa sababu ya hiyo. Lakini sema boxing card tu mtu anapenda kuchangamkia kabla hujajipanga, akili yako haijakaa sawa kwamba nifanye nini nifanye nini.
Anakabia juu.
Yeah.
Da.
Kwa hivyo pana mambo mengi sana. Ndio maana sometimes mwingine anaweza kaingia kama juzi bondi yangu Jawadu ndio mechi yake ya kwanza kucheza pale kwenye Miandamo Beach pale kwenye promotion yangu Class Promotion.
Yule ambaye yupo kwenye kampuni yako.
Nafika pale mimi nishashuka ulingoni. Ambia blaza, da nimekaa hapa miguu inatetemeka hivi. Sasa mimi sinaelewa, najua nikamwambia hiyo kawaida, hiyo kawaida. Alafu yani sijataka kusikiza maneno yake kwamba mbona ni kibaya kizuri, nikamwambia hiyo kawaida, fresh uswazi itakuwa sawa. Atoka ulingoni nikamwambia ni miguu inatetemeka hivi mpaka daktari akaja akanifanyia fanya massage miguu inatetemeka. Nikamwambia hiyo ni homa ya mchezo ambayo hujawahi kuipata. Kwa hiyo vitu vinatokea vitu vingi sana.
Aisee, sasa hapa mpaka tuje kukutana na ubondia itakuwa kuna kazi ngumu, kwa sababu kama kuna mambo mengi ya kujifunza.
Yeah.
Maana hapa mimi nishajifunza kwamba ukimtandika mtu kaenda chini, kwanza uwahi kukaa kwenye kona yako usikilizie refa ataamua nini. Haya, sasa hivi naye pia kuna homa hiyo inabidi ikutoke mwanzoni kabisa. Sasa wakati wewe unasubiri homa ikutoke, ndo mtu anapopita na kifua chako sasa.
Yeah.
Chali kabisa. Bana, leo umekuwa wakati mzuri sana. Najikuta na vitu vingi vya kuuliza. Kwa mfano Ibrahim Class, tukisema tukurudishe miaka 8 iliyopita, kuna vitu gani wewe unadhani ungevifanya miaka 8 nyuma, sasa hivi ungekuwa ni mtu tofauti kabisa kwenye eneo hilo?
Miaka 8 nyuma yani ni kwa yani miaka 8 nyuma kama ndio miaka sasa hivi. Sasa hivi niko mbali sana. Yaani yote kote na kila siku kukicha kukiamka tukicha kukilala tukiamka tukicha hivyo, mimi nashukuru sana Azam. Kwa sababu Azam ni mtu ambaye kaja pale sio kaja tu kuonesha ngumi. Kaja kuonesha ngumi na kusupporti, kutoa anatoa hela kwa promoter, promoter anaandaa fight na mabondia tunapata hela kipato. Lakini miaka nyuma mimi nishachezaga ngumi mpaka bure, nilicheza mzee Matimbo aliendaga mechi Tabata kule. Nashuka pale ulingoni ananipa 500.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu na hapa.
Yaani ndo 500 ndo hela yako ambayo umetoka kupigana.
Mzee wangu mzee Matimbwa kwa sababu ngumi nilikuwa naipenda, napigana hivyo hivyo.
Kwa hiyo pambano ulilopwa 500 ulishinda ulipigwa?
Nilicheza na mwanae nilimpiga. Mwanae kabisa. Kwa sababu baba alikuwa sasa Menikali na Juma Chitigo. Yeye mimi nacheza mwanae support Menikali. Kwani yeye baba mtu alipigwa, mtoto mtu alipigwa.
Bana, yani shilingi 500 hii au
500 Kitanzania tena ile noti ile. Nilipewa 500.
jamani jamani. Basi ndio maana huku mtaani kipindi cha nyuma ilikuwa hapo unashangaa umepita sehemu sasa, yule mwizi au mpiganaji mbona kanikanda sana yule, kwa sababu unakuta umekabwa simu umechukuliwa, afu mtu yani alokukaba akakupiga technical, yani unaona kabisa hii swali ya kawaida hii.
Ya, na ukiangalia ngumi za zamani sisi tulikuwa tuna hustle sana, lakini sasa hivi watu mtu kaja tu kidogo tu ataka naye kashakuwa bondia yani. Kapiga padi kidogo tu kakimbia road work mkuta naye huko. Nipigishe padi, nipigishe padi mshikaji wake, baadaye anataka mechi acheze. Masa sometimes shangaa mtu anaingia ulingoni, lakini yani sometimes unaweza kupatia tatizo pepe ulingoni kwa sababu yani mwili wako hujauandaa kupigana. Mimi hata masaa yangu kinyogoli sometimes mtu bondia akiingia pale akamwambia wewe fanya mazoezi. Babu mechi fanya mazoezi. Kwa sababu hawezi kuambia ushakuwa fresh. Ukishakuwa fresh akwambia bwana sasa hivi tafuta mechi popote ucheze. Wewe mwenyewe anakuruhusu yani kwa sababu anajua kabisa jinsi ulivyokuja na jinsi alivyokutrain na jinsi stage ulivyofikia mpaka dakika hiyo. Akamwambia tafuta mechi ucheze kwa sababu ukisema si mechi akwambia tulia bado. Bondia mwingine anaanza ngumi footwork chini hamna. Akipiga ngumi mguu anarudisha nyuma. Yaani vitu yani uangalia bana hapa hajui.
Hajui.
Kwa sababu sisi mimi siku mimi ninavyoanza ngumi kwa master nilikuwa nimepangiwa nimeandikiwa cheki chini naanza kutembea yani. 1 2 1 2 1 2 3 yani footwork unatembea 1 2 3 1 2 3 unaanza kutembea mguu 1 2 1 2 yani mpaka ika miguu na mikono vikoana. Ilikuwa kitu hiki kimoja. Vinajamiana. Kwa hiyo sometimes ukipiga ngumi juu sana na mguu, kirudi nyuma tena narudi na mguu na ngumi, yani vinakuwa vitu vyote vishakuwa kama combination yani ishakuwa kitu kimoja yani.
Bana, sio mchezo.
Yeah.
Na vigezo vya mtu kujiunga na kampuni yako, yani kuwa kwenye chini yako wewe ni vipi?
Yani pale kwanza nidhamu na uwe labda una kweli una uhitaji wa kile kitu.
Sometimes unaweza kuwa mtu ana uhitaji lakini kabisa mimi vigezo havikizi. Na kuna vigezo vyangu vingine ambavyo naviangalia mwenyewe kwamba kama mwenyewe kama bondia kwamba huyu anaweza kaja kwenye promotion yangu, kwenye kampuni yangu au la. Au mwingine wengi sana anapiga simu ananiomba bwana hivi na hivi. Sasa mtu mwingine anakuomba yuko huko afu hujawahi kumuona, humjui jinsi ilivyo, lazima uambie una mechi ngapi au umefanya hivi. Yaani kwanza lazima mtu akae jirani na wewe umwangalie ndio unajua kabisa mimi anafaa kwa na mimi. Sababu mtu mwingine anaweza kuja pale kipindi cha shida na shida tu.
Okay.
Ana shida tu ataka, sio hela, anataka shida tu atakao msupport kwamba Ibra King Class jina kubwa.
Anataka hela.
Kwa hiyo atakaba nikae kwenye lebo yake. Anajua baba akija siku hiyo atapata mechi siku hiyo acheze, apate hela, kwa hiyo kitu kina hicho.
Sasa hiyo ni changamoto kiukweli. Okay, serikali imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia yenu ya ngumi, au sio? Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu ambaye yuko mbele sana, wakati mwingine hadi anaweka fedha kwa ajili ya kuwapa motisha mabondia na vitu kama hivyo. Kwa platform kama hii ya Singeli Countdown ambayo tumekaa leo tumezungumza hapa takriban masaa mawili, nikikupa hii platform Bwana Class, uzungumze na serikali kitu gani kiongeze kwenye upande wa tasnia yenu ambayo mnaamini itatoka hatua 5 mbele kwenda kwenye mafanikio, ni kitu gani?
Sisi tunachomba serikali yetu kwamba sisi wenyewe mabondia, yaani kama ingetengenezwa timu au kuna makocha wako nje ambao makocha wazuri waje hapa, au sisi baadhi ya mabondia tuondoke hapa twende kama kuweka kambi kama nchi fulani, mwende kujifunza vitu vingine vingine, na au kama kuna makocha wetu wengine wanaweza kaondoka hapa waende wakachukue shule kule, au tuwalete makocha wa nje, makocha wazuri wa boxing waje hapa wafundishe makocha wetu jinsi mchezo mtu anaanza kufundishwa vipi, kuelekezwa vipi, kwa sababu unajua kabisa wenzetu wana vitu vingi afu wametuzidi.
Yeah.
Na hapa pana makocha wazuri ila vitu ndio hamna vya kufundishia. Kwa hiyo tunaomba hicho tu kwamba serikali yetu kwamba ituletee makocha wazuri kutoka nje, au baadhi ya mabondia sometimes tu tunakuwa tunaenda tunaweka kambi kule tunaangalia jinsi wenzetu tunafanya vipi. Ndio hicho tu support yao kwetu.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi watu wanatakiwa kuinvest, watu waende shule wakasome kidogo.
Waende shule kusome ya jinsi mchezo wa ngumi madi tupate mabondia bora wengine baadaye kina Ibra Class wengine ambao ni bora zaidi.
Okay. Dai bana, leo imekuwa siku nzuri sana kukaa hapa na Ibrahim Class, moja kati ya watu ambao tunawaonaga kwenye mapambano pale wakiwa wanapambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kukaa naye ndugu yangu. Hivi wimbo gani wa Singeli unaukubali sana?
Nyimbo nyingi tunazikubali. Kuna Manifongo, Mzee wa Bwatsi, wanangu wote nakubali, wote nakubali nyimbo.
Ngoma gani sasa ambao unaisikilizaga mara kwa mara?
Yaani nyimbo yote ikipigwa tu mimi naruka hapa. Kuna Msaga Sumu, kuna MC Sudi, yani mimi si kwa jumla nazipenda.
Bana, playlist ya ndugu yangu Ibrahim Class hapa imekuwa ni playlist ya wasanii wote. Kasema yeye ngoma yote anaikubali. Bana, mimi nashukuru sana kwa kuja. Bana, naamini tu watu wamejifunza kupitia hapa. Kama wewe una chochote cha mwisho unatamani kukisema kabla mimi sijaaga hapa na kutambulisha ngoma nafasi ya kwanza.
Langu nasema tu kwangu mimi kiupande wangu kwa mabondia tu kwamba tuwe na nidhamu, tuwasikize walimu wetu na tutulie na walimu, kwa sababu kuna mabondia wengine mtu leo anafundishwa na mwalimu hapa, anatoka aenda kwa mwalimu mwingine, anajua baki akienda kule labda ndo atapata fight za kucheza.
Yeah.
Siku zote kitu kizuri kinajiuza chenyewe, na ukifanya vizuri watu watakuona, hata uwe wapi umejificha wapi wapi, ukiwa na kitu kizuri tu yani lazima watu watakufuata, hata kama uko shimoni utafuatwa huko shimoni. Kwa hiyo tufanye mazoezi kwa juhudi, tufanye mazoezi kwa juhudi, tuamini kitu ambacho tunakitarajia kitakuwepo tu, kitakuja.
Bana, hayo ndio maneno ambayo Ibrahim Class ameamua kumalizana nayo na sisi kupitia Singeli Countdown leo. Mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji. Asante kwa wote ambao mmetutazama kuanzia tumeanza. Bana, tunahesabu bonus pale, tumekuja ngoma namba 10 mpaka sasa tunaelekea kuimalizia ngoma kwenye nafasi ya kwanza. Big up kwa wote ambao mmeshiriki na sisi. Mwanangu Medi ametisha sana, lakini pia siwezi kumsahau bwana JR Junior producer wangu ametisha sana. Bana kuniandalia Singeli Countdown, lakini kubwa zaidi ni Robin Fashion. Bana ametisha kwa kunivalisha usiku wa leo. Bana nimevaa hivi. Na pia unaweza ukaenda kutafuta vya kwako pale kwenye maduka yake Kinondoni Studio, kuna kuelekea Mwananyamala pale kuna duka pale, lakini nyuma kituo cha mafuta pia pale kuna duka la nguo za watoto. Nenda kajimwage, jiachie. Nifuate Instagram ni Samio Love, lakini pia tufuate TVE Tanzania au vibana, mambo ya Mukide Spreaded. Mpaka wakati mwingine, na kuacha na ngoma kwenye nafasi ya kwanza inaitwa Enoplat, wimbo unaitwa Popote.
Namba.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa.
Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka Robi One Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Robi One Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Robi One Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa, lakini kubwa zaidi hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @RobiOneFashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Robi One Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Robi One Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.